Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Asanteni sana. Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbele yako ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ndio wapiga kura kwenye nafasi uliogombea ya kuwa naibu spika, na nakupa fursa ili uzungumze nao alafu uwaombe kura, alafu tuendelee na utaratibu. Karibu Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu.
Right Honorable Dr. Tulia Ackson, Speaker, National Assembly of Tanzania, Right Honorable Majaliwa Kassim Majaliwa, Prime Minister, United Republic of Tanzania, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa AG, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa AG wetu, Chief Whip, waheshimiwa wabunge wote wa jumba hili tukufu, nimesimama kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa. Mimi naitwa Mussa Azzan Zungu, nimeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea kiti cha unaibu spika ambacho kiko wazi. Kwa heshima na taadhima, kazi za bunge ambazo nimefanya miaka yote nazifahamu. Namwomba Mwenyezi Mungu awatie imani wote, mnipe kura za ndio. Mheshimiwa Spika, naomba kura za wabunge wote.
Mheshimiwa, umemaliza maelezo? Nashukuru sana. Waheshimiwa, mnaruhusiwa kumuuliza Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu maswali matatu. Haya, sioni mbunge anayetaka kuuliza. Nimewaona wako wabunge wawili. Mheshimiwa Cecil Mwambe, swali kwa mgombea.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali kwa mgombea. Mheshimiwa Zungu, umekuwa mbunge wa muda mrefu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sasa hivi unatuomba kura ili uweze kuwa naibu spika wa bunge hili. Nataka tusikie kutoka kwako, nini hasa unataka kufanya ili kuliboresha bunge letu?
Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu.
Mheshimiwa Spika, kazi za naibu spika zimeainishwa kwenye toleo la 2020 la kanuni za bunge ambazo wabunge wote tumezipitisha ya mwezi wa 6. Majukumu yangu yameainishwa na mimi nafanya kazi chini ya Mheshimiwa Spika kwa maelekezo yoyote atakayotoa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Joseph Kiswaga, swali kwa mgombea.
Mheshimiwa mgombea wa unaibu spika, kwanza nikupe pongezi kwa kuanza kufanya mazoezi ya kizungu ili umwakilishe spika vema utakapokwenda nchi za nje. Mheshimiwa mgombea, kwamba sisi wabunge kama wawakilishi wa wananchi, wananchi wetu wamekuwa na matarajio makubwa sana. Na kile ambacho tunaweza kudeliver ni kidogo kulingana na kile wanachotarajia. Wewe ukiwa kama naibu spika utatusaidiaje sisi wabunge ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri kule majimboni, ili tuweze kusukuma hizi kazi ambazo tumeaminiwa na wananchi? Asante sana.
Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu.
Waheshimiwa wabunge, toleo la 2020 limeainisha majukumu yangu. Maelekezo yoyote yatakayotolewa na Mheshimiwa Spika katika kuboresha mahusiano ya wabunge ndani ya bunge na nje ya bunge ndiyo nitakayofanya. Niwaombe serikali yetu kwa kipindi hiki chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan Kuna pesa nyingi za miradi. Wabunge lazima tujue namna kusimamia miradi. Hilo nitachukua maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Spika ni namna gani tutashirikiana tuhakikishe pesa za wananchi zinatumika ipasavyo.
Asante sana Mheshimiwa Ussi Pondeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ningependa kumuuliza mgombea wetu Bwana Zungu, pindipo tukikuchagua, ile staili ambayo umetuzoesha ya jaza ujazo itaendelea?
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu.
Mheshimiwa Spika, Spika anapokuwa hayupo anamwachia nafasi naibu spika. Naibu spika anapokuwa hayupo anachia nafasi wenye viti. Kuendesha bunge hili tutaendesha kwa mujibu wa kanuni ya toleo la 2020 mwezi wa 6.
Waheshimiwa wabunge, nadhani tunakubaliana mgombea wetu amejitosheleza. Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, asante sana kwa kuyajibu maswali hayo kikamilifu. Sasa unaweza kurejea kwenye kiti chako. Haya, asanteni sana waheshimiwa wabunge. Katibu, sasa tusaidie ili tuweze kujua wabunge wangapi wako humu ndani tupate akidi, na pia igongwe kengele maeneo ya nje ya hapa ili wabunge waweze kuingia humu ndani. Taarifa niliyopewa mpaka sasa, na kama wataongezeka tutawataarifu, wabunge walioko humu bungeni ni wabunge 280. Kama wataongezeka tutawajulisha. Na katibu, baada ya kupata hii akidi, nadhani sasa tuanze utaratibu wa kura. Waheshimiwa wabunge, tutafuata utaratibu wetu ule wa kawaida. Vijana wako tayari hapa kwa ajili ya kugawa karatasi zetu za kura, ambayo kwa sababu